Tumekuweka sana. Wacha tumezidi sana wewe. Wewe.
Tukupati simu Nifuate, enda kwa Njoro bana, enda kwa Njoro.
Pia simu yake.
Tetea hizi. Mimi nafanya mziki na bidii, napatia msichana
What's up guys, it's your boy Bravo Mas Kenya, the Content Mafia and the Kenyan DCI. Nimerudi tena mtaani bana kusaka 2G Vice bana, 2G Vice.
bana, tuji kila siku bana jo.
Unaona bana 2G Vice hapo hivyo tulikuwa na ile siku bana hapo mbili tatu, unaona kitu ili happen bana, ikabidi nimsake bana nijue rada ni gani.
Tuji Vice.
Unajua mtaani bana inafaa pia tunabonga na maboys bana juu kuna vitu mingi zina affect maboys huku mtaani.
Kweli sio.
Unaona maboys bana mambo na madem nini inaleta vurugu. Nimesikia pia nimetembea pia mtaani leo nikasikia pia maboys wengi wana madana juu ya madem nini na nini vitu kama hizo.
Si uongo bana, maboy washamadana kudungana maukapi jua manyonyo mzee.
Bana juu ya dem. Bana nimesikia story mpaka nikashangaa bana, kumbe mambo ni serious. So inafaa bana mtu ajue kama mrembo wake ako na mtu mwingine ni mtu ajue bana, waende wasort issue. Kwanza nilibambika bana vile 2G Vice alisort hiyo issue manze. Alisort hiyo issue kibuda sana. Nilienda tukaenda tukatafuta ama wachapi vile tulienda, wachapi vile tulienda.
Bana jo, huo Njoro nikamget. Si boy namjua vile. Mama aliniambia huo boy anamkatiaga. Yeye anakulaga tu huo boy do. Mimi nilimkataza juu najua mimi hata kwa news nimeona mademu wengi wanakula maboy do. Unasikia vile siku hizi mademu wanachinjwa chinjwa kwa TV.
Bana nimesikia hizo story bana.
Vitu kazo. So niliambia mama jo avoid vitu kaa hizo.
Kweli.
Sasa huo boy nikamuuliza huo boy ukimchezea chezea hivyo alafu akuje apate umemarika. Juu ule ni mamangu wa nyumba.
Kweli kweli.
Unashika?
Bana nileta vurugu mingi na maboy na nini.
Unashika. Msichana kufanya mbaya juu umekula do yake alafu ni bibi ya mtu. Si unaona kwa nini? So nikamkataza.
Bana nimeona hiyo ni rada chafu manze.
Huo Njoro pia ni bwana nitambua. Hakuwa anajua hata kama ni mtu wangu. Hata alikuja akagutuka bana ati ni mali yangu.
Bana. Ni 2G Vice bana.
Akasema tena mapole mingi sana juu umejua. Pia mimi siwezi kosana na mseji wa mrembo.
Kweli kweli.
Juu unajuaga pia madem ni wengi kutushinda. Mimi dem nilikuwa nimeamua tu yeye ndio maisha ameamua, yeye endelee mbele. Na pia mimi akiona nimetafuta mse mwingine nimemweka space yake. Yeye ndiye alichagua, mimi sikumchuja.
Roho safi tu, hakuna vurugu nini.
Yeye ndiye aliamua. So mmoja wa msame koma hizi pigania wasichana na wasichana ni wengi kushinda wanaume.
Bana
Ama ni ongo bro? Si kwa hii dunia wasichana ni wengi kutushinda.
ni kweli kabisa. Ratio ni mbaya 3 to 1. Manze nimebambika sana vile 2G Vice amehandle hiyo stuff manze. Yaani imekuwa tu peaceful, mavijana wamekuwa hapo tukabongana nani tukwambia ni hivi na hivi.
Bana.
Wakasikizana tu fiti, sasa hii wako fiti, kila kitu kiko sawa manze. 2G Vice hadi nimekuwa kejani bana kwa 2G Vice anajikaza manze, msee anajikaza manze huku nje manze.
Bana jo, mimi nang'ang'ana sana kwa familia yangu huko.
Wale kama wase wananiona tu huko nje manze, siko bali leo nimemfeel and then tumtafute 2G Vice manze, msupport 2G Vice man.
Nashukuru.
Hebu waambie tu channel yako inaitwaje, tuende tu kusupport, wasikie kitu tunafanya manze.
Bana jo, mafans wangu, mafans wengine wote, mimi naitwa 2G Vice kwa platform zote, TU space G space Vice VICE. Unaweza enda hapo subscribe, ni follow. Ona mziki yangu ikikubamba, share na wasee, like, comment. Bana jo, ifikia dunia.
Bana nime search pia 2G Vice nikapata account ni mbili bana. Sasa gani official?
Oh, account ni mbili, moja kuna label ilikuwa imenisigningi inaitwa Black Market, lakini walikuwa wanataka kunitumia nikawatoka. So kuna hii channel yangu, kuna yenye imeandikwa 2G Vice Vevo. Hiyo bana jo, wase wasiguze, hiyo ni ya wakora. Wase wamekaa kutuibia Kenya, wamekaa kututumia Kenya bana jo. Unajua tunatoka background, tunachiki mimi ni boy wa Kibich. So kikam kutumia boy wa Kibera mtu wangu jo.
Bana.
Wewe si unaelewa tu ghetto ni wapi. Msee atoke majuu mtu wangu, majuu pali yenyewe kuna kila kitu.
Manze noma sana.
Akam kwa streets bana kutumia vijana wa ghetto. Unajua ni mbaya jo, na vile tuna strive sana bana, tu change life zetu juu background zetu jo. Hatukuchagua tuzaliwe huku, lakini tunang'ang'ananga tutoe familia zetu huku. So hiyo 2G Vice, yenye tu 2G Vice TV ndo wase wa subscribe wa like na bana jo.
Noma sana. Oh. So mwenda hapo 2G Vice TV manze, mcheki 2G Vice manze, msubscribe manze, mpelekeni hata kama ni 200K subscribers bana. Nataka tuone 2G Vice huku nje anapiga kitu safi. Juu mnaona 2G Vice manze, lines ziko bana, na rap na flow. Nimeangalia muziki zake manze ziko fine. Lakini nimegundua tu kitu moja inasumbua 2G Vice manze ni ile anapiga bidii yake safi, lakini support pia iko chini kidogo, unaona. Sasa nataka tu manze nyinyi mnaona hapo nje manze, mafans wangu wote bana, twendeni kwa 2G Vice manze TV hapo hivyo, make sure tumesubscribe, tumelike manze, tumcommentie manze, huyu boy amenitouch manze.
Bana.
Msiogope ghetto bana, huku ni Kibra bana, mimi nimekuja manze peaceful manze, Manze ni kupoa sana, wasee wametulia, hawana mambo mingi, unaona? Ni vitu tu mbili tatu zinakoseanga bana, na inafaa bana wasee wakuje wasuluhishe, wasee wanafaa kama wasikie vijana, unaona?
Kwa kila mahali. Wasikie vijana.
Waache kuchezea vijana akili, oh mia mia, tupigieni hii.
Kwanza wanasiasa unajua.
Alafu tena bana mnaacha vijana bana, msiwache hivyo vijana. Angalia Kibera manze. Si ati Kenya ina do.
Ini Kenya ina dola
Si ati Kenya ina do. Mavijana wanajituma. Ndio ukiona kijana ameingia muziki manze. Alafu pia malabels huko nje manze, malabels manze, kuna wasee huko nje wanatafuta manze, wako na talent manze. Msifanye hivyo vijana wetu, unacheki? Unaona, msifanye hivyo vijana wetu. Sawa? So imagine kwanza manze kuna story inaendelea manze, story Eric Omondi manze anapigania wasanii bana.
bana, big up sana Eric Omondi.
Unajua wasanii wengine waoni. Sasa mse nimeona amearestiwa, anaarestiwa manze na wasanii wametulia tu mtaani.
Nimekatika. Nimekatika sana. Nimekatika sana. Inamaanisha industry yetu hatuna umoja, ama inamaanisha kuna wase wako wana work na system, wase wawili watatu wao kishafinyiwa yao, unashika wanatukulia si tuumie tu, lakini jo wameitwa wawili watatu wakafinyiwa yao, wase wengi waumie.
Wana
Umoja unasemanga Kenya ni kubwa zaidi ya mtu mmoja na watu wawili, so the senye unaenda huko chini ya maji unalipwa, unashika watu wawili ama watatu, na mnaacha thousands of wasanii wakiumia kwa streets ama all over Kenya. Si fiti. Eric Omondi amejaribu kutetea si hata amejaribu, hajajaribu, ametetea wasanii.
Ana bana hadi anabambwa bana.
Ametetea wasanii mpaka mimi niuma sana, mpaka ni vile sikuwa najua Eric Omondi anafanya. Mimi ningekuwa hapo mzee, tupigwe tear gas na yeye, hizo marisasi zilikuwa zinalia, unajua, na unapata watu wanakimbia bala wa Kenya bana waungane.
Manze na feel manze.
Unajua change, unajua kama tutaendelea hivi nchi yetu hataiendelea, but tukikaa pamoja, unajua wanasemanga unity, unaonanga peace, love and unity kwa hata kwa national anthem yetu, peace, love and unity.
Unit.
Unity ni key sana. Hiyo word underline. Underline hiyo word mahali popote inakuwa mentioned. Underline hiyo word unity. Hiyo ni power. Unajua sasa mimi na wewe tukiungana, unashika.
Bana tuna
Hii nyumba iko hapa, umeona hii nyumba iko hapa nyuma yetu? Hii nyumba mtu mmoja ndio mtu mmoja anaweza ijenga peke yake, lakini ata take time sana, atakuwa ameumia, amejiumiza, unashika.
inainuka. Ata take time.
Lakini tukikuja watu wengi, hii nyumba tunajenga na masiku chache sana, unashika unity, unashika. So jo wa Kenya, tutokeni nje.
Bana Wakenya, mimi nataka wase, mimi manze 2G Vice manze nimebambika na talent yako, nimebambika na story yako.
Nashukuru Mungu.
Yaani wewe ni kijana tu humble tu ghetto hapo hivyo. Mimi nataka tu, najua kuna watu wananiona wase wa big hapo nje wanaweza taka maybe wakutafute 2G Vice wa kusupport manze. Sijui unaona aje, unaweza wapiga namba yako ama
Bana, mimi namba yangu ni 0798633957.
bana pigeni 2G Vice simu manze. Huyu msee nimesikia tu story yake mpaka nikasema manze, yani imemtouch manze. Hebu rudia namba yako dogo dogo tu wasikie.
Ni 0798633957. Na usisahau nitarudia tena 0798633957.
Eh. So wazee, make sure bana mmemtafuta hapo hivyo na kila kitu na IG yako nini pale sasa unaweza kupata.
IG utanipata kama 2G Vice, lakini zimeshikana TU G Vice. Twitter pia the same TU G Vice. Facebook utanipata kama Joseph Ayo. Boomplay utanipata 2G Vice, TU space Vice, TU space G space Vice, the same as YouTube na hizo platform zingine zote.
So bro, mimi kitu nataka tufanye manze bro. Unajua pia unaweza waambia hivyo na kuna watu wengine wako lazy kusasa. Mimi ndawekea link yako hapo hivyo manze.
Nashukuru sana Mungu.
Hapo hivyo wase waende wakucheck manze talent yako, wase wakusukume manze. Nimesikia story huyo msee, nimeenda kejani, msee ako na inspiration moto manze, lakini bana kuna watu huku kwa njia wanatublokia. Ndio kwa maana yenyewe nimefeel kwa maana kitu anasema si uongo. Wasanii msapotiane.
Omondi jo, wasanii watoke bana jo.
Wase wanaumia.
Eric Omondi ashajitokea, ashakuwa leader.
Bana.
Unajua ashajitokeza. Sasa yeye ndio leader juu yeye ndiye alikuwa kipaumbe. So wasi wengine jo tu wasanii wote tu Kenya, mimi naomba tu wasanii wote Kenya jo.
Kipaumbele manze.
Wasanii wote Kenya, tuacheni mchezo wase. Tutokeni, tukae, twendeni nyuma Eric Omondi juu yeye ndio wa kwanza ameshaamua na tumjoin tu wase. Hii kitu anafanya si ujinga, itasaidia hata mtoto wako kata imba kesho.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unashika?
Na tuwezi zuia pia talent manze.
Yeah. Na change, change, hii ndio time ya change. Tusipo change saa hii, nani atakuja kuchange? Ni sisi tuichange jo wase. Tusiache hii time iende hivi. Tujoinini Eric Omondi, wasanii tu fight ya haki yetu. Juu ni haki yetu. Ni haki yetu.
Bana pia nataka niite pia MP wa Kibra manze, kama anaweza kuwa anatuona ama mtu yote anajua MP wa Kibra manze, kama manze vijana wako na talent, vijana huku chini manze, life imekuwa hard kidogo, tujaribu kuinua vijana wa huku mtaa manze.
Nashika niite wasanii.
Niko area inaitwa 42, wakama hivyo wamsaidie. So nashukuru you guys for watching. Make sure mmesubscribe manze kwa 2G Vice manze, and then endeni kabisa, jazaneni huko kwa 2G Vibes, na pia make sure mmesubscribe hapo kwa Thrive 254 na kila kitu kwa fiti.
Nashukuru Mungu sana.
Mkitaka anything else kujua 2G Vice mtatuambia hapo hivyo kwa comments. Kama mtaka kujua area yake bana, mkama alafu wenye ma well wishers manze, kama mnataka manze kudonate 2G Vice kitu ama nini, namba yake ndio hiyo bana, atashukuru na tutaona progress yake manze.
Shukuru Mungu.
Nitatembea na 2G Vice mpaka 2G Vice nimuone kwa hiyo stage international, sawa.
Nashukuru Mungu.
Thank you guys for watching bana, mwambie pamoja, si ndio?
Bana Joase pamoja ni 2G Vice kila siku, stream my music, download my music, subscribe, share the love and support. Mimi nashukuru sana Mungu, mbarikiwe wote jo.
Kabisa.